Ah, aro, future boss. Ah, asante baby, mzigo nimeupata.
Ila tu hesabu limeisha, future boss wangu.
Yeah, of course nimefurahi.
Tutaongea kesho, future boss wangu.
Usijali. Sasa natumai kitu kimoja kwamba kesho tutakuwa wote kwenye party.
And leo nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Serious?
Kazi yangu kwanza ipumzike.
Eh, basi poa, nitashukuru. But kitu kimoja, please. Make sure unapokuja huo umepoa. Baby. Kupoa ni kupendeza, sweetheart. Pendeza. Okay, poa, siku mwema. Love you too. Okay.
Makubwa. Hamna demu hapa ise.
Mesha. Demu gani?
Alafu wewe mzee, acha kunicholesha sana.
Sasa mimi nacholesha nini? Mimi naongea ukweli hapa, shughuli hamna, hapa demu hamna. Hiki kimeo. Sasa siseme. Kimeo hapa demu hamna, hamna shughuli.
Mesha. Kwa nakupa simu uchati na mtu wangu. Kile unachozungumza naye unakizungumza hadharani, si ndio? Eh?
Hamna, sasa mimi
Unazingua. Yaani mimi nakupa uchati naye alafu unazungumza tu unabwatuka bwatuka unabwatuka bwatuka mbele mbele za watu wote wajue kama nilikuwa nachati naye nini.
Sasa mimi sinaongea ukweli. Sasa mimi nazingua.
Ukweli gani? Ukweli gani sasa?
Mimi naongea ukweli.
Na ndio maana kila siku tunasema wewe ni mtoto mdogo kwa sababu huwezi kujisimamia mwenyewe. Kwa sababu ungekuwa mtu mzima ungekuwa unaweza kujisimamia. Sasa kitu gani hapa kinachokuchekesha? Kuna mtoto hapa.
Mimi nimeongea ukweli tu jamani. Kwamba hapa shughuli hamna, hapa hamna demu, kimeo iko. Sasa nisiongee ukweli?
Unajua nini? Wewe una makosa mshikaji wangu. Ila mwenye makosa ni yule aliyosoma Kayumba. Yaani shida yako bwana Zunda, umesoma Kayumba. Kwa hiyo kuna vitu huwa havipandi kwenye kichwa chako. Ung'enge.
Iko hivi ndugu yangu. Huyu bwana kanipa simu yake. Ni chati na demu wake. Sasa si unamjua ndugu yetu. Lugha hapa haipandi, ngumbalu, ung'enge ana.
Ung'enge.
Umeona sasa? Sasa hayo matatizo demu anaonielezea nikimtafakari na huyu ndugu yangu. Ah, yani ni vitu viwili tofauti. Kwanza demu mwenyewe matatizo aliyoelezea yani na anavyoonekana anavyojishaua. Nikimwangalia ndugu yangu hali yake ilivyo apeche ya lolo. Ah, huyu demu atakuwa. Kwanza anajishaua.
Eh.
Demu anasema you can't provide anything to me. Umeona kazi?
Oya Bobu, usione huu muda wote na kuangalia unazungumza ukajua nimekuchukulia barida, sio? Yaani naweza nikamsha tumbili hapa watu wote wakaamka afu wakaniona mimi mkorofi.
Obi. Sasa mimi huyu kunipa matatizo. Yaani yale ni matatizo.
Oya, oya, oya.
Oya, oya.
Oya, usione nimekuchukulia poa mwanangu yani.
Oya Zunda.
Usione nimekuchukulia poa. Mimi naweza nikakuasha kabisa yani hapa.
Ah, Zunda. Zunda, Zunda, kausha basi.
Ufala nini? Yaani anachukulia hivyo yani.
Sasa hasira za nini?
Kwa unaona cheka.
Tatizo lako ndo hiyo. Wewe umesoma shule za Kayumba ndo tatizo hilo sasa. Kutoroka toroka shule. Wewe unafikiri ungeenda shule ungekuwa hivyo sasa?
Uge baba, ugenge.
Halo? Halo? Obi mpenzi wangu, naomba unisamehe. Mwenzako nakupenda sana. Nakuahidi kama kuna sehemu nimekosea, niambie basi nijirekebishe. Unanipa maumivu makubwa sana Obi. Nisamehe mpenzi wangu.
Na kweli nipo tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Na kuahidi kubadilika. Samehe mpenzi wangu.
Okay, nimekusamehe.
Siku hizi unaingiliwa na uchizi ili tutafute kamba mapema. Nisamee, nisamee. Yeye ndo alikuumba roho. Ni nini?
Mama, hamna. Kuna challenge hapa nilikuwa naifanyia mazoezi nione kama naiweza.
Yaani challenge namsikia unamtaja Obi, Robi, Obi, Robi. Ambako sijui ndo kaishikilia roho yako. Hiyo challenge ni mambo yenu ya internet eh? Hey. Tumbo poa mie niwaachie watoto na dunia yao. Tena ufanye ukaniwekee chaji simu yangu sasa hivi.
Samani dada, unaenda dukani?
Kwa Kamila, kuniita kutoka huko kote hicho ndio kilichonisimamishia hapo. Au una lingine?
Ganima, yaani hujawahi kuwa mwema kwangu kweli. Hata kuita kwenda dukani tu jamani. To be honestly spend yani kama sio mdogo wako.
Kamila. Njoo. Yeah. Naenda dukani. Kama nataka kuniagiza niagize.
Sasa shika hii. Nataka ukaniletee kinywaji cha baridi na kitamu. Mimi sina kingine zaidi ya hicho. My lovely sister.
Okay, nakuletea.
Okay. Halafu wait. Ganima. Mbona siku hizi umekuwa mtu makasiriko kila wakati? Kununa nuna. Unajua sikuelewi. Au future bosi wako anakusumbua? Sorry, I'm just meaning future kituko wako wa maisha yako. Future boss.
Nishafika eneo la tukio. Njoo tunapoonana siku zote. Utakuta gari nyeupe.
Vipi bosi?
Safi, vipi hali?
Salama.
Kuna changamoto yoyote?
Changamoto zipo, ila nyingi nimeweza kukabiliana nazo.
Kuna haja ya kukuongeza mzigo au unamalizia ule uliobaki?
Ndio niongeze, kwa sababu street yote sasa hivi nimeikamata mimi.
Hakuna pusha yoyote sasa hivi anayenikimbiza. Mimi ndo nawakimbiza na vijana wananielewa.
Vizuri.